Leo hii viwanjani tunatazama wachezaji wanaocheza nafasi ya kiungo ambao wamekuwa na takwimu bora mpaka sasa hivi. Kumbuka kwamba ligi kuu ya NBC inarejea weekend hii ambapo kesho ni Young Africans dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, wakati Jumapili ni Simba Sports Club akiwa ugenini dhidi ya Tabora United. Tutazame takwimu za nyota mbalimbali wanaocheza nafasi ya kiungo. Mojawapo ni kiungo wa Simba Sports Club Jean Charles Ahoua, amekuwa na takwimu bora sana katika ligi kuu ya NBC msimu huu 2024-25, michezo 13, magoli 7, asisti 5, ana kadi ya njano moja peke yake. Unaweza kusema kwamba amehusika katika magoli 12 katika michezo 13. Yani ukipiga hapo takwimu kama vile bao moja kila mchezo, kasoro mchezo mmoja tu.
Yeah.
Faraji.
Namba nzuri, msimu wake wa kwanza ana prove. Ukimwangalia comment ni nyingi kwenye style of play. Ni kwamba ni kiungo mshambuliaji ambaye hana vitu vingi sana. Hana vitu vingi mguuni ambavyo labda inawezekana jukwani kila mara akishika mpira wanyanyuke.
Nafaa wao, yeah.
Yeye anafanya vitu vya msingi. Eneo ambalo anacheza anapaswa kufanya nini? Role number 1 kiungo mshambuliaji ni kupika magoli. Unaanza kupika magoli, lakini ukifanya kazi ya kwanza kuna kazi ya pili ambayo unaweza ukaifanya ambayo ni nini? Ndio hii ambayo tunaona anafunga magoli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye mchango wake amefunga magoli mengi, magoli 7, ana assist 5. Katika msimu wa kwanza kwa mchezaji ambaye ametoka magharibi mwa Afrika amekuja Tanzania, sio namba mbaya, ni namba kubwa ambazo unaweza ukasema inawezekana akaweka rekodi kubwa zaidi kwenye duru la pili. Ninavutiwa naye kwa sababu gani? Anafanya vitu vya msingi zaidi, sio mpaka rangi.
Sawa, sio mpaka rangi, yani sio kuremba remba.
Yes.
Hapo nakumbusha kuna mshabiki mmoja hivi wa Simba Sports Club anaitwa mzee Coach Yusuf Mwenda. Akamwambia unapaka paka rangi, sipendi anayepaka paka rangi. Sawa, nyota mwingine ambaye pia amekuwa na takwimu nzuri sana katika msimu huu ni Feisal Salum Abdallah Faira Sufi kutoka kikosi cha Azam FC Football Club, ambapo Feisal yeye katika michezo 16 amefunga magoli 4, ametoa asisti 9. Kiboko kabisa hii, kadi 2 za njano. Amehusika katika magoli 13. Feisal anajiangalia kwenye kioo na Feisal wa msimu wa mwaka jana.
Yeah.
Inawezekana magoli yalikuwa mengi kidogo, assist zilikuwa hivi kidogo, lakini sasa anasaidia kwenye assist na anafunga pia.
Yani Feisal, unajua imefika sehemu hata kumhukumu kwa magoli ni unafanya dhambi. Is more than that sasa hivi. Ni mchezaji ambaye ameinvolve kutoka alipokuwa, na ndio sifa ya mchezaji yoyote bora duniani. Usikae, yani usihukumiwe tu kwa namba zako za magoli. Feisal this season muangalie namna anavyocheza, is more advanced, yani anafanya kazi nyingi kuliko hata anavyotakiwa kufanya. Hiyo ni credit kwa kwake na of course kwa coach wake kumsogeza mbele kidogo. Sasa assist 9, magoli 4, bado ni magoli 13. Unakuta nani ambaye amemzidi kwenye kuchangia magoli mengi? Unakuta is top pale kwenye ligi kuu. So overall unaweza ukasema ndiye current mchezaji bora wa ligi yetu, na kwa msimu wa pili huu sasa hivi, na since ameanza kucheza toka akiwa Young Africans, ni mtu ambaye kila kukicha unaona anazidi kuwa bora, kila kukicha anazidi kuwa bora nafikiri, na bado tujaona mengi kutoka kwake. So for me sasa hivi ambacho nakipenda ni kwamba huwezi ukamhukumu sasa hivi sijui amefunga au hajafunga, ameassist au hajaassist, is more than that ukiona muangalia uwanjani kiujumla.
Sawa, nyota mwingine Faraji ni Pacome Peodoh Zouzoua. Nyota wa kikosi cha Young Africans, michezo 14 amecheza, magoli 5, assist ametoa mara 4, jumla amehusika katika magoli 9 na ana kadi moja ya njano pekee mpaka hivi sasa, jezi yake namba 26 mgongoni. Pacome ni yule yule Pacome.
Wa moto. Mimi naweza kusema, yani napendaga kusema kwamba ndio mchezaji kwenye ile tatu ya Yanga kabla ya mshambuliaji wa mwisho, ndio mchezaji ambaye ni ngumu sana kumzuia kwenye mechi ya aina yoyote ile. Yaani mechi iwe na intensity ya juu, yani unacheza na miamba, yani heavyweight teams, anaweza akaamua mchezo, anaweza akafanya chochote wakati huo kuna baadhi ya wachezaji wengine wamefichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamhitaji kila muda awe fit. Akiwa fit maana yake atatoa kikubwa zaidi. Na unaona kuna kipindi alipata majeraha, lakini unaona baada ya kurudi kuna kitu ambacho unakiona kabisa kutoka kwake. Kasi, maarifa, uwezo wa ule usubutu wa kukokota mpira kwenda kwenye msitu wa mabeki na kupenetrate. Lakini pia ukiangalia katika mazingira, achana tu na hao ya kuchangia, angalia pia hata off possession. Yaani wakati timu haina mpira, Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakarudi nyuma kuja kusaidia timu ku retain possession na kuchukua tena mpira kutembea hata mita 30 20.
Kwa hiyo kwangu ni one of the best.